Usikii sasa mazee na cheki Nuru Okanga anasema ati amekuwa akivurugwa na anatishiwa mbaya sana hadi na life yake na watu wenye ni wa ODM, kwa sababu yes, hizi vile tunabonga, unajua yeye hapa akasema Isaac akasupport stories za broad based, unanipata? Na yeye amekuanga anapiga sana gava. In fact anasema that liwe liwalo, hakuna vile anaweza kubali kusupport Ruto. Sasa anasema ati watu wa ODM wamekuanga wanamtishia wakimwambia lazima akubali kufanya vile chama inasema, lakini sasa time story yangu iko hapo. Penye story yangu iko ni ati anasema sasa huyu ni Nuru Okanga ati amejaribu kuambia baba Raila Odinga hii story through Matenje, lakini sasa yeye anaona hakuna kitu yenye baba anafanya. Hata in fact the more anaendelea kumwambia, the more hiyo story inaendelea ikiongezeka. Ingawaje amesema ana respect baba, lakini ikiendelea hivyo ata quit chama. In fact amethreaten, amesema ata quit. Na saizi vile tunabonga, Nuru Okanga ni mtu mwenye ukimuuliza saizi ana support Reuben Kigame. Sijui kama unanipata. Kwanza anasema ati ana support Reuben Kigame kwa sababu huyo ni kiongozi mmoja mwenye ako na vision ingine ngori. Nuru Okanga anasema that watu wengi wanaonanga Kigame ni kama aoni, lakini Kigame ni mtu mwenye anaona kila kitu yenye ina happen huku Kenya, na in fact yeye hata ako better kuliko wale wenye wanaona vizuri na hakuna kitu yenye wanaweza wakafanya, unanipata? So yeye alikuwa anasema that ikiwezekana Kigame bana ndio yule mwenye tutampatia chance. Na bado unajua unaweza kaa hivi udhani ati Nuru Okanga bado hatasimama MCA pande za Kakamega, si ndio? Kumbe bado amesema that mazee kwende aje lazima atasimama, lakini bado hata akisema anataka kutoka ODM, anasema anaangalia watu kama akina Babu Owino au ndio wale mazee wenye wanampatia hope ya that ODM bado iko na maviongozi wazuri. So saizi vile tunabonga, Nuru Okanga ni mtu mwenye ako ODM 50-50. Wanga ni mbaya mazee. Na sasa unajua mi hata kama nimeshangaa na Nuru Okanga ana endorse Kigame ile tu vizuri, ama anamuendorse kwa sababu alifanyia bibi yake empowerment ya kumjengea salon. Unanipata? Juu sasa alikuwa anasema aje Nuru Okanga that kufanyia mtu empowerment ya kumpatia salon ni better kuliko kumpatia handout zile za makaratasi ile ya we shika hivi. But nikuulize, ukiangalia Nuru Okanga, na in fact kwanza hata amekasirika kabisa na hawa watu wa ODM because anasema hiyo chama haimreward yeye hata na kiti, na yeye ndio yule mtu mwenye amekwanga anapiganianga ODM kabisa kabisa. Unanipata? Yaani anasema that ODM ni chama yenye iko na mangori mingi kabisa.